Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Huyu ni miongoni mwa wanaume ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa zao, lakini wanaume wengi ambao wanapitia changamoto kwenye ndoa huwa wanasuluhisha matatizo yao, lakini kwa huyu ni tofauti. Yeye baada ya kuona changamoto zimekuwa ni nyingi sana kwenye ndoa yake, yeye akaamua atafute mpango wa kando, yani mchepuko. Lakini unaambiwa siku za mwizi ni 40. Licha ya kutafuta mchepuko, mwanaume huyu aliweza kufumaniwa na huyo mchepuko wake. Mke halali alifumania, na baada ya kufumania mambo yakawa ni mengi sana. Lakini licha ya kufumaniwa mwanaume huyu, msimamo wake anadai kwamba mchepuko anampenda zaidi kuliko mke wake. Tazama mahojiano haya uweze kujionea namna ambavyo anaelezea maisha ya familia yake.
Kwa kweli huyu mwanamke amenifanyia vitu vibaya sana.
Mkeo au mchepuko?
Ni mke wangu kabisa kabisa wa ndoa.
Kati ya mkeo na mchepuko, nani amekufanya vitu vibaya?
Mke wangu ndo amenifanyia vitu vibaya. Ndio maana mimi nikaamua kutoka mule ndani mwangu kwake yeye mke wangu, nikaenda kufanya yani ufuksa kule nje. Unaona?
Lakini wewe si umeoa?
Ndio nimeoa, lakini vitendo ambavyo ananifanyia mke wangu si vya haki. Ni vitendo vibaya na sio vya ndoa. Hivyo vitendo anavifanya ni vya yani kumkasirisha mtu. Kwa hiyo mimi nikaamua jukumu la kwenda kutafuta mwanamke mwingine ili awe ananiliwaza mimi, mawazo yangu yatulie. Sasa ndio hivi mambo yamenikuta mimi.
Sasa kama kuna changamoto kwenye ndoa, si mnatafuta watu wanasuluhisha? Kwa nini unaona suluhisho ni kwenda kutafuta mwanamke mwingine?
Mimi nilikuwa kila nikijitahidi kumwambia bana tutafute wazee waje tukae nao watushauri, lakini mke wangu hilo swala alitaki. Kaisha niambia mimi hataki kabisa masuala ya kukaa kikao. Kila mimi nitakapomueleza anielewi. Naona. Sasa mimi nikaona tu bwana nichukue jukumu la kuweza ili yeye labda akili atajirudi, akili ikae sawa. Mimi nikabidi niende nimtafute huyo binti. Na binti kweli mimi amenielewa. Na hizi siku mbili tatu mimi naishi vizuri pale kwake kwa huyo binti
Kwa mchepuko.
kwa mchepuko. Na ana heshima, hajanidharau hata siku moja. Sasa ndo haya yamenitokea mimi. Kuna baadhi ya watu wameenda wamempa taarifa kuwa mimi na hawala yupo nje, ambaye ndio huyo alinikuta naye. Mimi nimejitahidi kumuomba msamaha pale mbele, lakini yeye mwanamke akawa sasa sijaelewa, kwa sababu mimi ameniambia mimi nikimbie nielekee nyumbani. Kweli nimetoka kule mbio nikarudi nikaja kutulia kwanza.
Sasa wewe umeamua kutafuta mchepuko ili akuliwaze. Sasa kwa nini mchepuko wako alivyokuwa anapigwa pale na mkeo, kwa nini ukusaidia asipigwe mkeo?
Kwa sababu mimi pale nisingeweza kumpiga mke nani huyu mchepuko wala mke wangu nisingeweza. Mimi nilichukua jukumu tu la kuwasuluhisha, yani wawe kila mtu awe mbali mbali.
Hapana, ulikimbia.
Hapana, nilikimbia kwa kutoa ile aibu ya wale watu ambao walikuwa wamejaa pale.
Lakini vipi kama huyo mchepuko ambaye umesema anakuliwaza, vipi kama angeumizwa zaidi?
Angeumizwa mimi yani mzigo wote ungenikuta mimi. Sababu mimi ingebidi mimi nichukue jukumu la kumchukua yule mchepuko kumpeleka nani? Kumpeleka hospitali. Lakini kama ndio hivyo, mimi nikaamua tu kutoa nani ile jamu kwa watu, ikabidi mimi nikimbie nielekee nyumbani.
Lakini huyo mchepuko unampenda.
Nampenda kwa sababu ana adabu, hajawahi kunidharau mimi hata siku moja. Lakini mke wangu kila ninapofika, kwanza ninaweza kutoka kazini nikawa na nani na mizigo yangu nimeemea, lakini mke wangu mimi ananiangalia. Imebidi mimi nifanye juu chini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimepata kimwana, ndio huyu ananisaidia mimi. Nakula kwa wakati, nikitaka maji ya kuoga nakuta ananipelekea uani maji ya kuoga. Lakini mke wangu mimi nikifika pale mpaka nianze kumlazimisha, bana nataka maji ya kuoga, nataka ugali. Lakini huyu mchepuko, na kabla sijauliza mimi chakula, yeye mwenyewe Ananitengea pale nani chakula nakula safi. Na tunakaa kama hivyo, tulikuwa tumekaa zetu tunaangalia pale nani TV. Mimi nashukuru kwa huyu ambaye nilionaye sasa hivi. Na kama yeye hatojirekebisha huyo mke wangu, mimi nafikiri ndoa itakuwa ndoa mwisho. Mimi nitang'ang'ania huko kwa mchapuko wangu ambaye mimi nimeshamuona huyu ana akili. Mke wangu kweli mimi ni mtu mzima na yeye ni mtu mzima, lakini mke wangu ajiheshimu. Mke wangu ana fikra ya kuwaza mbali. Mimi natoka kazini nimechoka. Yeye anafika ni mtu wa kufokafoka tu, anafoka, ukimwambia kitu anakufokea. Mimi nashindwa hata jinsi ya kukaa nikaongea naye kiukaribu, lakini huyu nilionaye sasa hivi, yani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anatusaidia.
Sasa unahisi kwa namna ambavyo ulimwacha mchepuko anapigwa, anapigwa baada ya kufumaniwa, wewe umekimbia, umejiokoa, umemwacha mchepuko anapigwa, unahisi hata ukitaka kurudi tena kwa mchepuko atakubali? Si ataona ulimsaliti?
Kwa yeye mimi nikijaribu kumvuta nikikaa naye, mimi nitajaribu kumbembeleza ili tuendelee na mapenzi yetu. Mimi tamuita pembeni huyo ambaye ndio mke wangu, tamueleza tabia ambayo anaifanya. Akiendelea basi mimi ndio itakuwa bye bye tena, mimi sito subutu tena kunani kuishi naye mke wangu, japokuwa mke wangu wa ndoa. Mimi nitahamia kwa mchapuko ambaye nimepata kwanza ana akili timamu, ni mtoto mdogo, anaweza kuniliwaza, unaona. Kwa hiyo mimi nachoomba, tafuta wazee tukae na mke wangu ili watusuluhishe tuendelee kuishi. Kama hatoelewa, mimi nitarudi kule kule kwa mchepuko.
Sawa. Na jambo ambalo limemliza sana mkeo, anasema kwamba umemsaliti, lakini kinachomuumiza zaidi umeenda kutafuta binti mdogo ambaye umri ni sawa na watoto wenu. Hukuona watu wazima
Mimi nilifanya hivyo kwa sababu ili roho imuume.
ndio ukaamua utafute binti mdogo.
Vitendo ambavyo anavyonifanyia mimi vimeniuma sana, na nilikuwa nimepanga nizidishe zaidi ya hapo, nikae hata mwezi mzima sijafika pale nyumbani kwangu mimi, kwake yeye mke wangu. Watoto mimi nilikuwa nimepanga watoto watakuwa nachukua namba ya jirani yake, mimi tampa nani, anipe hiyo namba, mimi nawarushia watoto nani hela ya chakula, ili mimi na yeye tu tuwe mbali mbali naye.
Ni mkeo umemchoka kabisa,
Sasa kila nitakapomwita tukae tuongee aishe, mwenzangu aelewi. Naona kila ninapomwambia kila siku, bana mke wangu acha hivi acha hivi, mke wangu anielewi. Sasa mimi nafanya nini? Naona siku zinazidi kwenda, kama jinsi unavyoona umri unaenda. Umo ndani hawa watoto kila siku wanataka wasome, bado kuna magonjwa. Unaona? Lakini mke wangu ukimueleza aelewi. Anaanza kunifokea tu. Yani mimi naonekana kama mimi yani sijui yani zwazwa tuseme. Yani mtu ambaye hajielewi, yeye ndo anajielewa. Sasa mimi nimeona nimtafute binti ambaye atakaweza kunisaidia mimi maishani mwangu. Na akiendelea basi mimi na yeye itakuwa ndo basi.
unahamia kwa mchepuko.
Nahamia kwa mchapuko, yani bila wasiwasi.
Na huo mchepuko unamuoa anakuwa mke au
Namuoa, yani mimi tatoa muda wa wiki moja. Taita mashe, mimi nishaongea naye mwenyewe mchapuko. Kaishanieleza mambo yote. Kwao hamna tatizo, wazazi wake wenyewe hawana matatizo. Tutakaa, tuna wazee, tutaongea nao. Mimi tatafuta mahali, tapeleka. Unaona? Tapeleka mahali nyumbani ukweni huko, mimi nimuoe nani mchapuko. Na ananipenda tena, ananipenda sana.
mchepuko?
Yani nakuta saa nyingine natoka kule nafika nakuta kashapika. Kulikoni mke wangu yeye, mimi nikitoka kule nakuta ndani hapajafagiliwa, vyombo vichafu. Yani yeye muda wote anakaa na mashoga zake wanasukana huko, ukimueleza anifanyia anipishe hapa. Sasa nini? Mimi haina haja ya kumbembeleza. Mimi atakapoendelea na hayo mambo yake, mimi nitafanya mambo yangu, na mimi mwanamke nishapata basi. Kwa hiyo mimi sina la ziada ya kuweza mimi nikakaa na mbembeleza huyo mwanamke. Unaona? Mwanamke Wanawake kama hivi Mwenyezi Mungu katushushia sisi wanawake. Unaona? Kwa hiyo mimi yeye alivyokuwa anafanya alijua mimi sitopata tena. Kwa kumkomesha nimeenda kupata mwanamke mzuri, yeye mwenyewe kaona aibu.
Kwa hiyo unasema mchepuko wako ni mzuri kuliko mkeo?
Ndio mchepuko wangu mimi ni mzuri na nina uhakika. Kwanza kile ni kitoto cha 2000. Hata pale majirani wenyewe walikuwa wanasema baba usimwache wewe mtoto. Wewe mtoto ni mzuri. Kweli mtoto ni mzuri. Ila mimi namheshimu mke wangu. Kama ataniheshimu atarudisha mambo kama yalivyokuwa zamani. Mimi nafikiri hata kwa mcharuko sitofika.
Mchepuko.
Kwa mchapuko sitofika. Ila mimi akiendeleza na tabia yake ile ile ya dharau, ya kutokuniheshimu nini, nikileta vitu apokei, unaona. Mimi nitarudi kule kule na